Na mtazamaji, katika makala yetu ya kila siku ya Alhamis ya Afya Yako, tunaangazia ukulima wa uyoga na umuhimu wake katika mwili wa mwanadamu. Nicholas Wambua na maelezo zaidi.
Sema.
Aliacha kazi yake katika hoteli moja miaka 5 iliyopita na badala yake kuanzisha ukulima wa uyoga. Chumba hiki ni mojawapo wa vyumba ambavyo Ann Kimathi anavitumia kupanda aina ya uyoga unaoitwa reishi, asili yake ikiwa ni Japani.
Lakini roho yangu ilikuwa inaniambia uyoga si kitu mbaya, manake wakati nilipoanza kusoma nikapata kumbe ukitumia uyoga iko na manufaa ya afya mingi sana ambayo wengi hawajui.
Msukumo uliomfanya ajitose kwenye biashara hii ni baada ya kupokea habari kwamba uyoga una uwezo wa kutibu baadhi ya maradhi, na hapa akajofika kuna fursa ya kujiendeleza. Kila kuchao, watafiti katika taasisi ya utafiti wa madawa nchini KEMRI wanazidi kuzindua dawa za kiasili. Katika maabara hii ni sampuli tofauti tofauti za mimea ambayo inasubiri kufanyia utafiti kubaini iwapo ina uwezo wa kutoa matibabu.
Nikathibitisha kwamba ni kweli uyoga unaongeza nguvu za kukinga mwili na maradhi, haswa hiyo ya saratani.
Anaeleza kwamba amefanya utafiti wa kibinafsi kuhusiana na mmea wa uyoga na kubaini kuwa ni mmea ulio na uwezo wa kuponya magonjwa ya kila aina kutokana na uwezo wake wa kuipa damu nguvu zaidi.
Kwa hivyo unaweza tumia uyoga kabla ya kama mboga tu ama matunda, vile unatumia matunda ili kujikinga kiafya.
Ni chakula ambacho kinatumika kwa watoto wadogo, kwa watu wazee.
Watafiti wanasema kuwa kwa walio na hali ya kisukari, ugonjwa wa saratani na magonjwa mengine, wanafaa kutumia mmea huu na mimea mingine ya kienyeji iliyofanyiwa uchunguzi na kuidhinishwa. Mmea huu unaweza kukaushwa, kusagwa na hata kuchemshwa na maji ili kuwa kinywaji au hata kupikwa kama chakula.
Inajenga mwili, inafanya mwili unakuwa na nguvu kupigana na magonjwa, inaondoa uchovu wa mwili, na inasaidia pia kuosha damu. Kwa wale ambao wamekuwa wakitumia uyoga aina ya reishi, wamekuwa wakitupatia wamekuwa wakituhadithia vile imekuwa ikiweza kuwasaidia.
Na watu wengi siku hizi wameanza kutumia hizi madawa ambazo zinatokana na miti dunia mzima, sio hapa Kenya tu, lakini ni nchi zilizoendelea na pia zile zinaendelea.
Mkulima Ann Kimathi anatazamia kuzidisha ukulima wa mmea huu ambao unadai kuwa wanunuzi wake wamefaidika sana kiafya, huku watafiti wakitilia mkazo umuhimu wa dawa za kiasili ambazo tofauti na dawa nyingine hazina madhara mwilini. Nicholas Wambua, KTN Leo, makala ya Afya Yako.